Kile nilikwambia kwamba sisi na wao wote tuna point 25 25. Sisi dishi letu liliumba ikakaa vizuri, na wao dishi lao liliumba. Leo labda wanaweza kupata kitu chochote, kwa sababu Azam sio timu mbaya, mwenyewe umeweza kuona. Na Azam na sisi angalau sisi tumekuja na confidence kwamba tunaweza kupata matokeo, lakini wao wamekuja hawana confidence. Kwa hiyo wamecheza kwa nguvu sana, na baada ya kupata game goli zote mbili, umeona tumedominate game yote sisi, lakini hatukuweza kupata goli.
Okay, nimeuza kocha Molin alionekana kabisa kama vile alifanya research kuhusiana na upande wa kushoto ambao umemchezesha mchezaji Manyanya. Utaendelea kumtumia katika upande ule baada ya kuona mapungufu mengi kwenye mchezo huu?
Manyanya sio kwa sababu ya leo, kwa sababu ya ule wingi amefanya vizuri nikamsahau. Manyanya huyo huyo kuna point ambazo tumezipata. Yeye akacheza hapo hapo na ametoa nafasi pasi za kufunga na wewe ulikuwepo. Kwa hiyo mpira ndio uko namna hiyo. Na kitu kingine labda cha kishamba mimi naita. Mchezaji unapoambiwa mchezaji wa mkopo, halafu mnakuwa mnaweka condition asicheze. Sisi tumetupa mchezaji Manyanya na Amini Emmanuel na mchezaji mwingine ambaye amekuja kwenye timu yetu ambao wametoka Azam. Tunaambiwa tusiwatumie sababu gani nini sasa? Ambaye ni mchezaji tulimchukua kwa ajili ya position ile. Wao ushawahi kuona Ulaya mambo haya yapo. Lakini mambo haya kwa Afrika kwa uoga wa kwamba mchezaji akicheza labda itakuwa kitu chochote. So far bado tumeshuka kutoka nafasi ya tatu tumekuja nafasi ya nne. Tutajipanga, bado time ipo, tutafanya vizuri tunaamini.
Kwa hiyo kisimbuzi cha Azam wewe.
Hakina yoyote, mimi nasema wamepata bahati tu.
We came here to fight and very happy and proud of the guys. They put on a very good shift and we came to take the 3 points and we took it.
Okay. Your side was attacking on the left side of Namungo, which was played by Edward Charles Manyama. Did you know that he was not a left back?
No, it was just part of our game plan. I think every game we analyze the opponents and we look at ways where that can help us in terms of attacking them. So we figured out that that was the game plan and we executed it well, very well.
Prince Dube is back. How do you feel? He scored the first goal of the season.
No, I'm very happy for him because, for me, strikers live and die by their confidence. And I think once he scores that goal, it's going to give him a lot of belief and a lot of confidence moving forward.